Khamsa TV huwa kama kawaida yetu hatufanyi ajizi, tunakuletea habari ambazo zimekuwa zikigonga vichwa vya habari hapa nyumbani, hasa katika masuala mazima ya michezo. Na leo hii nimemtafuta meneja wa mchezaji Fiston Mayele, lakini pia ndo meneja wa mchezaji Clement Mzize ambaye anaitumikia klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Meneja huyu si mwingine bali ni Yasmin Razak ambaye unakumbuka alikuwa mstari wa mbele katika kumpambania Feisal wakati anatoka katika klabu ya Young Africans kwenda Azam FC, lakini kunakumbuka kesi ile ambayo ya kuvunja mkataba ilichukua muda kidogo katika kamati ya sheria, katiba na hadhi za wachezaji. Lakini pia amemsimamia Fiston Mayele mpaka hivi sasa amekuwa ni mwenye mafanikio katika soka la kulipwa barani Afrika akielekea huko katika ligi ya Misri. Lakini tukiachana na hilo, Clement Mzize amekuwa uwezo wake ukipanda kila msimu, ameonekana kuimprove, anaimarika uwezo wake kwa nyakati tofauti tofauti tangu alipoaminiwa chini ya kocha Mohamed Nasreddine Nabi, lakini kwa sasa ndo mshambuliaji wa kutumainiwa katika klabu ya Young Africans ya Dar es Salaam. Sasa nimeamua kumtafuta meneja wa mchezaji huyu Yasmin Razak na kumuuliza mambo kadha yanayomhusu mchezaji huyu, lakini pia nini siri ya mafanikio, kwa sababu Mzize ni mchezaji ambaye amepitia mambo mengi, amekwisha laumiwa sana na mashabiki wa Young Africans kuna baadhi ya mechi na kuonekana kama ni wa kawaida, lakini kwa sasa amekuwa ni mchezaji mwenye thamani kubwa, amepandisha thamani yake. Kuna nini nyuma ya pazia? Mzize hivi sasa ofa zimekuwa ni nyingi zikitiririka katika klabu ya Young Africans zikimtaka Mzize. Nini nyuma ya pazia? Sasa Yasmin, kwanza tuambie, unamzungumziaje Clement Mzize na heshima anayopewa hivi sasa ni kubwa kati ya Tanzania, lakini ametoka mbali, kutoka kulaumiwa mpaka hivi sasa amekuwa anasifiwa.
Mzize ni mdogo, ameingia kwenye team, ana perform na ana mengi ya kujifunza. Unajua ni mchezaji mmoja mwenye discipline sana, ana heshima sana, anasikiliza maelekezo ya kocha, anajituma sana pia. Makosa katika mpira ni kawaida, lakini kizuri ni kwamba mchezaji anajifunza, unaona. Na nje ya uwanja nimekuwa sawa, watu walikuwa wakimzomea, lakini ni mtu ambaye tumekaa tukizungumza, unaona, anasikia. Alafu mi napenda kujenga wachezaji wangu kisaikolojia wawe strong, kwamba leo unajua unaweza kufunga magoli 10, siku kikosa moja utazomewa sana. Mwanzo ilikuwa inamsumbua sana, lakini sasa hivi ameshakomaa, unaona. So vitu vingi tunafanya nje, nyingi, some of them very private, tunakaa tunazungumza, unaona, tunafanya extra things pembeni kisaikolojia. Mungu pia unajua ni mtu ambaye anaomba sana. Kwa hiyo unapotembea na Mungu na unapokuwa na Mungu, mambo mengi yanakuwa hayakusumbui kihivyo.
Yasmini, umekuwa ukimsimamia pia Fiston Kalala Mayele, alitoka Young Africans ameenda huko Misri, tumeona anafanya vizuri pia, lakini Mzize anafanya vizuri pia wakiwa katika wakati mmoja kwenye ubora wao. Nini siri ya mafanikio katika hili?
Kusema kweli, namshukuru Mungu sana, namshukuru Mungu sana. Kikubwa sana ambacho tunafanya sisi, kusema kweli, tunamuomba sana Mungu. Na nyuma yetu kama unavyojua yuko Shehe wa mkoa, Shehe Walid Alhad Omar Kawambwa. Nimekuwa nikiwapeleka vijana pale, akizungumza nao, akiwakumbusha kwamba hakuna jambo linafanyika katika hii dunia bila kumtanguliza Mungu mbele. Na tunapomtanguliza Mungu kila kitu kina fall into place.
Kufanya vizuri kwa Mzize kumefanya zikija ofa nyingi sana kumtaka mchezaji huyu. Pengine kama mchezaji umemuona zilimuathiri kwa namna moja ama nyingine, kwa sababu huenda fedha ambazo anaahidiwa zikamchanganya. Kama uongozi pia mmefanya kazi ipi kwenye hili?
Ndiyo, I mean, offer zipo nyingi, unajua offer ziko nyingi zinakuja, lakini ana mkataba na Young Africans, okay? Kwa hiyo huu ni msimu ambao ameperform vizuri sana. Nadhani mwisho wa msimu ataweza kukaa chini na kuzungumza na kuongea na viongozi wa Yanga kwamba labda sasa hivi ni muda sahihi wa kutoka nje ya nchi, na sisi tupate vijana wawe wengi ambao watajenga pia timu yetu ya taifa, unaona. So kwa sasa ofa nyingi zimekuja.
Zilikuja msimu huu kabla msimu haujaanza, na sasa hivi pia ofa nyingi zimekuja na nadhani zitaendelea kuja.
Kwa namna unavyomuona, unamuona wapi miaka 5 ijayo Clement Mzize?
Namuona mbali sana, yaani namuona zaidi ya Drogba. Ndipo napomuona Mzize in 5 years time. Tutakuwa Tanzania tunaimba, dunia itaimba jina la Mzize. Hiyo nina imani nayo na ninaiona.
Na kwa namna unavyoona ligi ya Tanzania, watu wameanza kuizungumza kwamba ligi inawezekana isiwe na ubora huo. Unafikiri inatosha kumfanya kuendelea kuwa bora, ama wewe unafikiri itakuwa ni wakati sahihi wa wewe kwenda nje?
Hapana, ni wakati sahihi nadhani haikutoka. Unajua, hatuwezi kusema ligi yetu ya Tanzania haijapiga hatua, imepiga hatua, lakini bado kutokana kwamba hata rankings za FIFA bado hatujapanda sana, na rankings za ligi pia za dunia hatujapanda sana. Kwa hiyo mambo mengi na miaka mingi, unaelewa. Kwa Mzize sasa hivi itakuwa muda sahihi kutoka, na nadhani wataridhia, watu wataona sense kwamba ni vyema akatoka. Tuna kocha wetu mzuri sasa hivi wa timu ya taifa, Coach Moloko, ambaye anaita vijana, ana spend now time, anawaongoza. Kwa hiyo itakuwa vyema pia, unaona, ushauri wa hawa watu wote kushauri Young Africans itakuwa muda sahihi mwafaka wa kumtoa Mzize atakapopata ofa nyingi za nje Ulaya precisely. Wamwache mtoto aende atafute maisha na akapeperushe bendera ya taifa kwa kusupport. Unajua rais wetu Mama Samia Suluhu Hassan amejikita sana katika mpira wetu. Unaona goli la mama, anahamasisha na timu zinaenda mbali. Kwa hiyo ni vyema tukamsapoti kijana huyo wa Tanzania aende akapeperushe bendera yetu tuweze kuitangaza nchi yetu.
Tumeona wachezaji ambao umekuwa ukiwasimamia akiwemo Ibrahim Abdullah Bacca, naye ameonekana kuwa muhimili mzuri kweli kweli kwenye timu yake. Unazungumziaje kiwango chake ukilinganisha na kule alikotoka?
Msabaha, we kila mtu naibandika anaangalia na Yesu. Wengine ni wadogo zangu tu, wengine watoto wangu wanakuja kutafuta ushauri. Unaona, Baka zinga moja la beki, unamwona, sio tu Baka, Dickson Job zinga moja la beki, unanielewa? FEITOTO unamuona anapeperusha, midfielder kama Iniesta. Kwa hiyo unajua, mimi kikubwa vijana nakaa nao, nazungumza nao, tunapendana, tuna mapenzi sana, tunakutana nyumbani, tunakula pamoja. Unaona, mtu anapenda kupendwa, anapendwa kuthaminiwa. Unapothaminiwa na kupendwa, unajua una perform. So yani hakuna, yani hiyo ndo siri kusema ukweli, siri ya hao vijana wote ambao niko nao karibu.
Tutarajie sasa utaongeza idadi ya wachezaji kuwasimamia, na soka sasa wanasema ndo linalipa, na wewe ni mwanamke ambaye unafikiri itakuwa wa kwanza Tanzania kuwa meneja wa wachezaji kwa kiwango hicho na wachezaji kufanikiwa kwa asilimia hizi.
Mimi unajua na wachezaji wengi nasimamia, wengine sitangazi kutokana na vitu vingi. Unaona, hawa ambao wanajulikana bora wabaki hivyo, wengine unajua napigwa vita sana Tanzania na watu wengi pia. Kwa hiyo wachezaji wengine na protect, nawaambia sikiliza, nawasimamia, lakini nisijitokeze kwanza, niwe tu nyuma yenu, niwaongoze katika hili na lile. Unaona, unajua siri ya mafanikio Msabaha, unanijua mimi niko very down to earth, napenda watu na timu nzuri. Waislamu wengi nawakimbiza kwa Sheikh Walid wamjue Mungu, Wakristo nawapeleka kwa Bulldozer Mwamposa. Kwa hiyo yani mimi kila kitu ninachokifanya namtanguliza Allah mbele, na unapomtanguliza Mungu hakuna kinachofeli.
Lakini vipi kwa uongozi wa klabu ya Yanga? Wenyewe wanalipokeaje hili mkikaa na kuzungumza nao kuhusiana na ofa hizi ambazo zinakuja? Kuna ugumu wanauweka kuto kumwachia Mzize? Kabisa.
Kwa mwaka kweli leo mtoto wako anakuja kupata ofa kama hiyo, hata kama ni kiongozi wa timu, utaacha kumruhusu mtu akapate maendeleo ya hivyo? Mdogo anachezeshwa winga, anacheza, akichezeshwa katikati anacheza, unanielewa? So mumpe maua yake na tuanze kuwapigania wazawa, na unaona tuanze kuwa encourage, kuwa
Kabisa, si ndo maana.
Subscribe, bonyeza kengele, share Khamsa TV. We are the best.